Crazy Rocket now available on PMBet.
Asante. Tushukuru kwanza Allah mwenye ametufikisha hapa sisi wote, na tunashukuru uwepo wenu vyombo vya habari na wadhamini mbalimbali wa huyu mchezo. Ndio utakuwa mchezo mgumu na ni mchezo sisi tulijiandaa kutokana na ubora wa Simba, na sisi tulijiandaa. Ukiangalia tuna quality kwenye squad yetu, tunajua kama Simba atakuja na maswala mengi, lakini tumejiandaa kujibu, na sisi tuna maswala yetu tutawapa. Itakuwa mechi inataka really power concentration kubwa kwa wachezaji, kwa kuwa timu zote mbili ni bora na timu zote mbili zina wachezaji wazuri, walimu wazuri, unaona? Sasa itakuwa mechi ngumu sana na itakuwa mechi nzuri ya kuvutia.
Mbele ya Simba Sports Club ambao imekuwa na mwenendo mzuri sana.
Kuhusu matokeo nitazungumzia mchezo na sitizame sana Simba, natizama kwanza timu yangu yenyewe tuko aje. Nilisema kama Simba ni timu nzuri na ni timu italeta upinzani mkubwa, lakini na sisi tumejiandaa, tunaheshimu Simba lakini hatuiogopi. So kutokana na wachezaji tuko nao na timu yetu, nategemea kama kuzungumzia ushindi itakuwa mapema, lakini tuko nyumbani na mtu ukiwa ndani kwako unajua kwenye kuna kisu, unajua kwenye kuna ndoo, unajua kwenye nini. So tuko na vitu vyote ambavyo tunaweza kutumia ili tushinde vita hii. Sema kama tunamheshimia Simba, hatumuogopi. Na key element yenye iko hapa ni pointi tatu. Na pointi tatu itakuwa na umuhimu sana kwa kuwa ukitizama gisi sisi tunazisaka hizo pointi tatu na wenyewe ndio gisi wanazisaka. So sintosema kama Simba tutampatia special treatment. Yes, tunajiandaa extra na kila mechi tunajiandaa kutokana na ugumu wa adui. Kwa kuwa tactically, technically tukiangalia opponent ana nguvu gani, ana strength gani, ana weaknesses gani, kwa kuwa timu zote haziwezi kuwa na strength moja na weaknesses moja. Tuliona strengths zao, tuliona weaknesses zao, tumejiandaa ili ipaswavyo ajili ya huu mchezo. Subiri utaiona hiyo. Siwezi kuijibu, siwezi kutoa strategy ya game yangu kwa mtu yoyote.
Coach, hongera kwa matokeo. Kwa upande wako ni kwa namna gani utahakikisha kwamba hii ngoma ya kufungwa na timu ambazo zipo juu yako haijirudii hapo kesho?
Kwanza nikosoe kila kitu mko mnaniuliza wewe I, I, I. No, mimi situmiki na I, si we. Kwa kuwa Singida sio mimi, Singida ni sisi. So nilisikia maswali yenu mnasema tokea uchukue, tokea uchukue. No, no. Tokea tuchukue timu ni mwendelezo wa timu, ile ni taasisi, haiko mimi. Unaona? Na mimi nafanya kazi kwenye taasisi. Acha tulikosoe hilo, tuliweke wazi. Kuhusu swali lako kusema kama tulikuwa na hizo changamoto mbalimbali na nini. Sisi kwetu kama jinsi nilisema na nazidi kusema kama tumejiandaa. Simba ni timu kubwa, tunaiheshimu, hatuiogopi. Ni timu iko na ma weaknesses na iko na strength. Tulikaa chini tukajifunza, sawa? Nitasema kama Yanga alitufunga, Azam alitushinda, ilikuwa hiyo tunaisema kwa Kiingereza ni water under the bridge. Sisi ni mto, mto ukivuka maji hayarudi nyuma mara mbili mara tatu, ukigusa mara moja yamekwenda. Na sisi hizo game zilipita, zilipita, tunakomalia game yenye iko mbele yetu na hatujafanya statistic, itakuwa ni reality kwa kuwa statistic yes, wenye wako juu yetu walitufunga, hiyo ni statistics, lakini reality haiko hiyo, tutaiona uwanjani hapo kesho. No, hiyo ni timu yetu, tutaamua kama tutawatumia au tusiwatumie, inakuwa ni internal affair, ni timu yetu. Ya, kuna wengine walikuja, mtawaona kwenye benchi na nini, mtawaona uwanjani. Yes. Tutatumia kwa kuwa ni wachezaji wetu na transfer window iko open, so hatuna shida yoyote. Tuko na full house, tuko na full house.
Coach, kipindi unapocheza mchezo dhidi ya Azam FC unamfahamu kila mchezaji, namna ya kumtumia, na isiwepo moja ya sababu kwamba sijaifahamu zaidi timu yangu ndio maana hiki kimetokea, kuna mchezaji nimemkosa.
Jibu langu lilichukuaga kama sababu ya kufungwa.
Pengine
Yeah, because hiyo haikuwa sababu, no, haikuwa sababu. Tulifungwa kwa kuwa tulishindwa goli 2-1. Hiyo haikuwa sababu alikuwa nani hakuwa nani, kwa kuwa hii timu ukiifuata vizuri, siko mgeni. Siko mgeni, anzia usajili, anzia pre-season nilikuwepo. Unaona? Sasa na wachezaji wote tunasema kama sio kuwajua tu, na waamini uwezo wao. Na waamini uwezo wao, mchezaji wote yuko kwenye squad yuko na uwezo na tuko na uwezo wa kusema tuendelee na tufanye vizuri. Nategemea hilo swali lako lina umuhimu sana. Unajua ukicheza na Yanga na Simba, Azam ni game, kitu cha kwanza wame use word pressure. Ukicontrol pressure, usicheze game yako kwa miemko, ukicheza game yako kwa hisia, kwa akili yako, isi kuicheza kwa hisia. Unajua miemko kila siku inakutengenezea pressure. Hatutaki pressure kwenye timu. Hilo ndio moja miongoni mwa vitu vyenye tulitengeneza to eliminate pressure. Hatuna pressure na hatuwezi kuwa na pressure, ni game tutakwenda kuicheza hivyo hivyo. Wachezaji wanajua hicho kitu, na mchezaji mpya mwenye alikuja hawezi kuweka pressure kwa mchezaji mwingine. We call it health competition. Tukisha kuwa tuko na health competition, it's not a pressure. Iko kwenye mpira kila fasi, uko na quality squad, hiyo competition lazima iwepo, sio pressure, itakuwa ni health competition, not pressure. Nilisema hata mechi iliyopita, nashukuru sana wakati tulifanya wito walianza kuja wengi uwanjani. Hata mechi ya Kenny Gold tuliona kama effective ilikuwa kubwa. Waje tuwape burudani, waje waone mpira. Timu yetu tuna represent mkoa, mtu yoyote, vitongoji vyote vya huyu mkoa, tunaomba wote waje waone mpira, itakuwa burudani nzuri na tunategemea kama hatutawaangusha.